Habari za saizi wapenzi watazamaji wa YouTube channel, kwa majina naitwa Maulidi Nuh, ni mjasiriamali mpenda maendeleo. Siku ya leo ningependa tuweze kujadili au tujifunze juu ya au tujitazame. Tunaweza tukajitazama. Je, unajitambua? Je, unajitambua? Katika hili neno je, unajitambua ni swali ambalo lina utata mwingi, ama unaweza ukajiuliza ukasema pengine nakudharau au pengine naongea kwa namna gani, lakini nia yangu sio kwamba nakuambia wewe hujitambui, ila nia yangu ni kwamba nataka tuangalie tu, je, tunajitambua katika maisha tunayoishi ya kila siku? Ni namna gani tunavyofanya ili kuweza kutimiza maisha yetu ya kila siku na kuweza kufikisha malengo hasa kuweza kufika katika maisha mazuri. Leo tutazungumzia kipengele kinachoitwa je, unajitambua? Je, unajitambua? Swali nakuuliza, je, unajitambua? Jibu ni kwamba kama haujitambui, ziko njia kama nne hivi ambazo unapaswa kuzifahamu ili uweze kujitambua katika sekta yote ambayo wewe unafanya, aidha ni kwenye biashara, aidha ni kwenye mziki, aidha ni kwenye kila aina ya sehemu ambayo wewe unafanya. Kuna aina kama nne unatakiwa kuzijua ili uweze kufanya vizuri zaidi katika eneo lako, kama ni biashara, kama ni nini, whatever. Sasa ziko aina kama nne. Aina ya kwanza inasema unapaswa kuamka. Unapaswa kuamka na kufanya vizuri zaidi au na kufanya zaidi ya kile unachokifanya. Hii inamaanisha nini? Kwa mfano, wewe unaweza ukawa ni mfanya biashara, pengine unauza mboga mboga au pengine unauza mitumba au pengine unafanya biashara za aina mbalimbali, na kuambia unapaswa kuamka na kufanya zaidi ya hicho ambacho unakifanya. Unakifanya kwa staili gani? Manake kama ulikuwa unauza kidogo, unatakiwa uanze kuangalia mbinu ama jinsi gani ya kuweza kufanya au kuuza zaidi ya kile ambacho unakiuza sasa. Kama ulikuwa unauza mitumba minne mitatu, kama ulikuwa unauza ni mboga mboga, ni aina yoyote, basi unatakiwa kufanya zaidi. Mfano, kama wewe ni mwanamuziki unaimba na kama unaimba unatakiwa kufanya zaidi, unatakiwa kufanya mazoezi zaidi. Kama wewe ni mcheza boksa, unacheza boksa, unatakiwa kufanya zaidi, yani kufanya mazoezi zaidi ili kujiweka imara zaidi. Unachokifanya sasa, inawezekana kabisa ukawa unaona hauna unachokifanya, lakini nataka nikwambie kwamba katika sekta yoyote unayoifanya, amka na ufanye zaidi ya kile ambacho unakifanya, kwa sababu dunia inasubiri wewe unafanya kitu gani. Point namba 2 nasema usikate tamaa. Hapa katika usikate tamaa, watu wengi wameshindwa kufika malengo yao kwa sababu ya kukata tamaa au kukatishwa tamaa. Hii ni kutokana na kwamba wanakutana na changamoto za aina mbalimbali. Changamoto mfano, kama wewe ni msanii tumesema, kama wewe unaimba, ukatokea labda huna management, haujui wapi utaanzia, huna mtaji, hauna nini, mimi nakwambia kipaji ulichonacho ni kikubwa sana. Unachotakiwa ni kukitunza kipaji ulichonacho na kuhakikisha unafanya vizuri, hasa kudili na kufanya mazoezi, kujiweka imara zaidi, na kuambia kuna siku unaweza ukatoboa. Inawezekana huna mtaji lakini unapenda kufanya biashara, na kuambia unachotakiwa kufanya ni kuanza kuangalia jinsi gani ya kuweza kupata mikopo, kuweza kufanya vizuri zaidi. Usikate tamaa ikiwa una ndoto ya aina yoyote. Inawezekana katika maisha umezungukwa na jamaa, unazungukwa na ndugu, rafiki, pengine kwa hicho ulichonacho, pengine ni msanii au pengine ni mwandishi, ila sasa wanakukatisha tamaa, wanakuambia huwezi, wewe si chochote, kuna watu wanaweza zaidi ya wewe. Nataka nikwambie kwamba hapo unapoanza chini ndipo panakufanya uende juu zaidi, ndipo patakufanya uende juu zaidi. Unapaswa kufikiri zaidi, unapaswa kufikiri zaidi. Hapa tupazungumzie kiupana na marefu kidogo. Unapaswa kufikiri zaidi. Kwa nini? Kwa maana una sababu zaidi ya 1000 kufikiria. Unatakiwa ukae na utenge muda uanze kufikiria namna gani ya kutoboa. Kwa nini unafeli kwenye maisha? Labda ulikuwa unafanya biashara namna hii, kwa nini unafeli? Utafute nini sababu iliyokufanya ukafeli? Unatakiwa ufikiri mbele zaidi, kwa maana unaweza ukawa wewe kwa kutumia tu kufikiria.
Ukafanya mabadiliko makubwa sana na ulimwengu ukakushangaa kwa jinsi tu ambavyo umetumia fikra. Fikra imebadili mambo mengi sana. Watu wengi wametumia kufikiri wakafanya mambo mazuri sana. Kwa hiyo unapaswa kukaa chini na kufikiria zaidi ya hicho ambacho unakifanya, kwamba fikiria kuwa tajiri, fikiria kutokuwa maskini, fikiria ulikuwa huna pesa utakuwa na pesa, fikiria huna nyumba utakuwa na nyumba, fikiria huna gari utakuwa na gari, fikiria huna chochote lakini utakuja kuwa nacho. Hii point imeweza kugusa sana, inaweza ikakusababisha wewe ukawa ni mtu ambaye sasa unajitambua. Pointi namba 4 inasema ongeza ufahamu. Ndugu zangu, maarifa yoyote au utajiri wa aina yoyote inatokana sana sana na jinsi gani unavyoweza kuongeza ufahamu. Kwa mfano, wewe kama ni mwalimu, ongeza ufahamu katika ualimu wako. Wewe kama ni mfanyabiashara, ongeza ufahamu katika biashara yako. Nenda somea biashara, jiunge na wajasiriamali wa aina mbalimbali wa kufundisha jinsi gani ya kufanya biashara. Jiunge katika sekta za aina mbalimbali kuangalia ni jinsi gani katika kila sekta unaweza ukaihendo na ukafanya vizuri. Kama wewe ni msanii, tafuta wasanii wenzako, angalia wasanii wakubwa wamefanyaje mpaka wakafanikiwa. Kama wewe una ndoto za kuwa tajiri mkubwa, pia kuna kusoma vitabu vya aina mbalimbali vya watu waliofanikiwa. Kuna kutazama YouTube channel za watu wa aina mbalimbali ambao wanashauri namna gani ya kufanikiwa. La msingi ni kwamba kila siku ya Mungu unachotakiwa kufanya ni kuongeza maarifa. Uongeze maarifa, kwa sababu chakula cha ubongo ni namna gani unavyoweza kuongeza maarifa. Unapoweza kuongeza maarifa, hii ni sehemu mojawapo ambayo imefanya watu wengi sana wakaweza kufanikiwa katika kutimiza malengo yao. Ni wenu Maulid Nuhu.